Back boy wa Kitenge mwenyewe, kijana yenye, keep on supporting mazee. So leo nasema hivi, usione mtu anafanya kitu kaanza kusema tu huyo mtu sijui ako na shida nini. There is a reason why anafanya hiyo kitu. Kuna ile msione mtu anaiba kitu, anaiba because of ana lack, ama usione mtu anatusi mwingine, ama wengine wanapigana. There is a reason before somebody afanye kitu, kuna reason. Ama usione huyo mtu ameomoka anza kuuliza, hey, kwani mi shida nini ama sijaomoka ama nini? Si shida yako, ni God ndiye ako na plan. God ako na plan yako kuomoka. Hata inabidi uvumilie tu, kuna siku yako yenye utaomoka. So kwa hii maisha ni kuvumilia and wait for your day to come and then utaomoka. Tusiende kuiba za wenyewe, tusiende kupora. Heri hata uombe mtu akunyime, lakini ajue tu amekunyima, lakini usiende kuiba, usiende kupora. Alafu youth, tufanye bidii outside there, just do anything. Cause tuko na mikono na miguu, just do anything. And then ati mademu nimesikia mnasema, nilisema jana ati hakuna kushare 50-50. Siku hizi ni kushare 50-50 walai, si ani tuko na mikono, tuko na miguu. Hata kama unafanya kazi mob, hata kama unafanya kazi mingi, lakini mazee sasa tunashare, tutafanyaje? Eh? Alafu ati mimi na demu yangu nataka ajue nani yangu ya bank ama yeye ajue ya bank. Sijui kama hiyo swali iko fiti. Mnaweza nijibia kwa comment section. Mjue unaweza jua siri ya password ya bank ya demu yako ama ya boyfriend ama hapana. Nawapenda guys, keep on mazee. Advice moja kwa youth huko nje. By the youth, kitu moja nataka mjue. Don't marry a lady mwenye anakaa kwa nyumba, analala, anakula, anaamka asubuhi hivyo kila kitu. Hii dunia sasa penye imefika, lazima tutafute wote. Ama.